Guys, mambo zenu. Kwa jina naitwa Queen, unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Tunatazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Max Media, msahau kusubscribe.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mrembo bwana, tupo naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Ni mrembo kweli kweli, lakini pia ana kazi yake ambayo anaifanya. Taweza kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na issue ambazo anazifanya, changamoto ambazo amekutana nazo, na kitu gani ambacho hadi sasa hivi anakikumbuka ambacho akiangalia kwa upande mwingine anaweza kujua da, lakini hakati tamaa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wema?
Kwema.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Kwa mzima lakini.
Niko mzee wa
Shida ya mafanikio ni nini hadi unapendeza hivi?
Mapambano. Mapambano tu.
Unapambana. Okay, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na kazi yako kubwa ni ipi?
Kwa majina naitwa Queen Fryson na kazi yangu kubwa ni sanaa. Sanaa ya aje? Mimi ni dancer.
Wewe ni dance.
Ni dancer na ni vixen pia. Kwa hiyo ndo kazi yangu ya.
Ulianza lini na ndoto yako ilikuwa ni ipi kabla hujawa dancer?
Kudansi nimeanza 2019. Ya, nimeanza mwaka huo lakini ilikuwa sichezi kwa wasanii, nilikuwa nacheza kwenye harusi. Nilikuwa kama mates kwenye harusi, mate.
Unacheza? Kwenye harusi.
Yeah. Nilikuwa mates.
Kwa hiyo ulikuwa unaalikwa kabisa kwenye harusi afu wewe ndio pale unaenda kuwaburudisha burudisha.
Lakini no, yani ilikuwa ni kundi ambalo kila ikitokea harusi tunaenda kufanya kazi. Yeah, yani tulikuwa kabisa tuna akaunti yetu, tuna viongozi wetu, tuna watu ambao wanatupa kazi. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea kazi tunaitwa. Tulikuwa kundi kabisa. Na tunalipwa.
Na mnalipwa. Ni hela nzuri kabisa.
Yeah, sana nzuri.
Kwa mwezi ulikuwa unafanya mara ngapi?
Kama unavyojua harusi mara nyingi inakuwaga ni Jumamosi au Ijumaa. Kwa hiyo kwa mwezi naweza nikafanya hizo weekend zote.
Weekend zote.
Yeah, labda nikamiss labda weekend mbili au moja, kama unavyojua misimu inabadilika.
Na ulikuwa unafanya Dar es Salaam tu au nje na Dar es Salaam pia?
Dar es Salaam tu.
Dar es Salaam tu. Haujawahi kupata ukaenda nje ya Dar es Salaam?
Sijawahi kwa kipindi hicho. Zilikuwa zinatokea lakini kwa mazingira ambayo nilikuwepo haikuwa inaniruhusu.
Kwa mazingira gani?
Nilikuwa bado niko nyumbani.
Ulikuwa nyumbani.
Nilikuwa nyumbani na wazazi wangu walikuwa hawafagilii sana.
Wewe nani?
Walikuwa ni watu ambao wananibana bana. Kwa hiyo sikuweza kutoka eti nitoke mkoani. Hata kurudi tu nyumbani usiku ilikuwa shida. Kwa hiyo kwenda mkoani kidogo ingekuwa ngumu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya za hapa hapa mjini na force.
Na kwa sasa hivi vipi mambo yako unaratibu vipi? Wazazi wako wameshakubali kazi ya udansi?
Kwa sasa hivi yeah, naweza nikasema amekubali kwa sababu anaona naingiza kipato. Kuna baadhi ya mahitaji pia nasaidia. Yeah. Kwa hiyo nahisi, sio nahisi, ni watu ambao tayari wamekubali kwa sababu tangu nimeanza kuingiza hela sijawahi kuongelewa vibaya.
Kwa tunarudi issue ni hela.
Issue ni mwelekeo. Kwamba labda mwanzo walikuwa hawaoni mwelekeo, labda tunajua tena mzazi anaweza akafikiria vyovyote. Lakini nilivyoanza kupata connection naingiza hela pia mwenyewe nika na mwelekeo mzuri, na hela sawa, lakini sionyeshi ile kwamba nimezipata mtanifanya nini. Yeah, kwa hiyo nahisi ndio hicho ambacho ameona ngoja tumwache tu afanye kwanza sasa hivi.
Asilimia kubwa wazazi wanasema kwamba kazi ya udansa ni kazi ya uuni. Hii kwako ilikutokea na ilikuwa asili kiasi gani?
Kwangu ni kweli ilisemekana hivyo na nilionekana hivyo nyumbani. Na naweza nikasema naonekana hivyo mpaka sasa hivi kwa sababu kwenye familia yetu mimi peke yangu ndio mtu ambaye najihusisha sana na mambo ya sanaa. Yeah, yani mimi peke yangu ndio mtu ambaye nini kwa wasanii huku, kwa wasanii huku. Kwa hiyo naweza nikasema ilichukuliwa hivyo, lakini kwangu mimi sasa ambaye ndo kipaji changu na nikasema hii ndo kazi yangu, sitoruhusu nionekane hivyo. Yeah, kwa hiyo nikasema ngoja nione, niache wazazi waongee wanachokiongea, wafikirie wanachokifikiria, lakini mimi niko kwenye mstari wangu kwamba mimi nafanya kazi, sifanyi uuni. Yeah.
Unahisi ni kwa nini wazazi asilimia kubwa wanapinga sana watoto wao kuwa madansa?
Labda kwa picha ambazo wameziona kwa madansa wengine walikuwa wanawafahamu au madansa ambao wamepita, hatujui ni vipi. Lakini nahisi ni picha ambazo wameziona kwa wenzetu madansa ambao wametangulia.
Okay.
Yeah.
Wewe kwa upande wako wewe unajitahidi kiasi gani kwa convince wazazi ili waamini kwamba hii ni kazi ambayo ni kama kazi zingine?
Mara najitahidi kwa kiasi kikubwa kwa sababu kazi ninayofanya nahitaji niingizie kitu kingine, nifanye kitu kingine. Yani kupitia dance basi ni wazazi wangu wasione kama nafanya dance peke yake. Labda nifungue biashara, nikusanye mtaji, yani nifanye vitu ambavyo wazazi wangu wakiona waone kweli dance inasaidia na hatuwezi tukamkataza. Yeah.
Na umeshafanya hivyo?
Na mpango huo.
Nani mtu wa kwanza ambaye tayari kashakukubali kwamba mwanangu endelea na kazi hii? Baba, mama?
Mimi sina mama. Yaani mimi ni mtu ambaye nimelelewa na baba, huku baba mkubwa, baba mdogo, baba mzazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeishi mikononi mwa kina baba. Yeah, kwa hiyo baba zangu wote imefika hatua walivyoniona kwenye TV wote wakasema sawa, mwache afanye. Yeah, yani wote kama wameniruhusu kwamba mwache afanye, sisi tunaomba baraka. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana.
Kwamba umetokea kwenye familia ya dini sana au?
Yeah. Ni dini sana afu yani ni dini sana. Kama babangu mwingine ananiambia, babangu mkubwa ananiambia sawa, sisi tuna kipaji lakini unataka kama ni kipaji basi kifanye kwenye kwaya. Sio huko, sio huko. Sasa nikaona ngoja
Na wakati ambapo ulikuwa unaimba kwenye harusi ilikuwaje? Hawakukuchukulia vile ambavyo nakuchukulia sasa hivi?
wakati nacheza kwenye harusi. Kwenye harusi kipindi cha kwanza nilikuwa 2019, nilikuwa na miaka kama 18 hivi, 19, 18. Kwa hiyo alikuwa anaona bado ni mdogo, alafu na yani ile kulala labda nichelewe kurudi nyumbani. Nilikuwa siwezi kulala nje. Kwa mara nyingi nachelewa kurudi nyumbani, maana kama unavyojua harusi zinaisha saa 6, saa 7. Kwa hiyo muda ambao nitatoka hapo nifike nyumbani labda saa 8, saa 9 kasoro. Kwa hiyo hiyo ndio kidogo ilikuwa inawapa ni ugumu wao.
Ndio muuni wewe malaya.
Hizo nimeitwa kwa baadhi ya ndugu zangu nimeitwa hivyo. Lakini mimi nikaona mimi sipo hivyo. Sipo hivyo. Kwa nini wasikilize? Mimi siko hivyo, ngoja nifanye. Na kitu ambacho kimenisaidia mimi ni kwamba nilikuwa babangu akiongea, ambaye naishi naye, alikuwa akiongea, naona namsikiliza sawa. Lakini siwezi nikamruhusu aongee, yani siwezi nikaruhusu nimsikilize maneno ambayo najua mimi yatanikatisha tamaa. Ya, kwa sababu alikuwa anaongea hiyo ni kazi gani, sijui nini, lakini nikaona hii ni kazi, mimi na akili mwangu mimi naona ni kazi inanisaidia, si yani simuombi hela kwamba sijui naomba hela kitu fulani, hapana. Kwa mimi nikaona ngoja niendelee, niachane kwanza na maneno yake.
Labda baba aliwahi kukwambia bwana achana na hiyo kazi, fanya kazi hii.
Sana tu. Yaani hiyo nimeambiwa ndio ulikuwa wimbo. Yaani ndio ulikuwa wimbo. Usitafute kazi za maana au niambie nikupeleke ufundi, sijui ukasomea hiki na hiki. Sawa, kutafuta kazi nilikuwa najaribu sijui viwandani, sheri, nilikuwa najaribu. Lakini sasa kila nikifanya kazi, naona mbona akili yangu hainitumi kukaa hapa.
Unaona kama umekosa kitu.
Ya, na kisi. Kuna kitu ambacho natakiwa kukifanya. Sio hiki. Mimi na ndoto zangu. Malengo yangu ni kwamba mimi ni dancer, yaani mimi ni msanii. Achana na dance peke yake, mimi ni msanii. Nahitaji nijulikane, nahitaji nifanye kazi ya sanaa. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya na kama najiforce. Yeah.
Ni dansa yupi ambaye alikushawishi hadi ukamwiga, hadi ukatamani kuwa kama yeye?
Kwa kweli yani si nisemaje, ila mimi nimeanza kudansi kwenye harusi kama nilivyokuambia, nilikuwa siwajui madansa wowote. Yaani labda nione kwenye TV, wanacheza vizuri, lakini majina yao sijui ndo mtu fulani ndo mtu fulani nilikuwa siwajui. Yeah, lakini nilivyoanza kudansi watu wakaanza kuniambia unafanana na mtu fulani, unacheza kama mtu fulani, bado simjui. Kwa mpaka akaniambia unafanana na mtu fulani yuko hivi na hivi, nikaanza kumfuatilia nasema ah, kumbe ndo hivi. Basi ngoja niendelee. Yeah.
Na ni dansa yupi ambaye hadi sasa hivi bado anaendelea kukupa mkali wa kuendelea kufanya kazi baada ya kuona kwamba da kweli dansa inalipa na pia napata kipato, lakini kuna mtu ambaye anakushawishi au kuna mtu ambaye anakuongezea credit kubwa?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe unajiamini vile wewe ulivyo na unajiamini kwa kitu ambacho unacho.
Yeah. Yeah. Yeah, sana.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa maana hiyo dansa hakuna mtu ambaye alikufundisha kwamba kuna kazi hii, ni wewe mwenyewe baada ya kuona unaweza unacheza hivyo.
Yeah. Ni mimi mwenyewe. Na jitihada zangu ndio zimekutanisha na madansa wengine, kufanya kazi na madansa wengine ni jitihada zangu. Kwamba ningekuwa sifanyi vizuri, ningekuwa sina msimamo, sina nidhamu, nisingekutana na madansa wengine. Yeah.
Na changamoto ni zipi unavyofanya kazi ya dansa? Changamoto ni zipi kwa wasanii labda
Changamoto kubwa kwenye kazi ya dansi naweza nikasema ni malipo.
malipo?
Yeah. Na ni malipo na connection za kazi. Kwamba unaweza ukafanya kazi usilipwe vizuri kama ulivyokuwa umetegemea au kama ulivyokuwa umepanga, na unaweza pia ukakaa nyumbani ni dansa ukafanya mazoezi kila siku na usipate connection ya kazi. Kwa hizo ndio changamoto kubwa.
Kwa lazima ufanye mazoezi kila siku.
Mazoezi ni wewe sasa unatakiwa ufanye mazoezi, ubuni vitu vipya. Yaani hiyo ni kawaida ya dansa. Dansa sio kwamba analala tu nyumbani, hapana. Dansa lazima afanye mazoezi. Hata kama dakika 30 tu. Lakini lazima afanye mazoezi.
Msanii anapokuchukua huwa anaangalia kitu gani labda? Anaangalia dansa ambaye anafanya vipi?
Kwa mimi ninavyochukuliwa, kwa ajili ya muonekano, ya sana sana ni muonekano na kucheza vizuri. Ndio kitu ambacho waga kinaipeka mimi kwenye kazi.